Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kujitokeza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na chama hicho, wanaotaka kuwania nafasi ya ubunge wanapaswa kuchukua na kurejesha fomu kuanzia Julai 14 hadi 17. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa fomu, naye katibu msaidizi idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa CCM Mwantu Mgonja, ambaye pia amechukua fomu ya kuomba ridhaa katika jimbo hilo la Ubungo, amesema vipo vitu vya kujaribu lakini sio kujaribu kuchukua fomu.
Ni hasa kuwatumikia wananchi wa Ubungo. Jimbo letu la Ubungo kwa kweli, kama sio jitihada za Mheshimiwa Rais, tumepoteza vitu vingi sana kwa kukosa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niko tayari kushirikiana na viongozi wote wa ngazi zote katika Chama cha Mapinduzi. Lengo ni kuleta maendeleo ambayo tumeshindwa kuyafikia kwa kukosa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wa jimbo la Kibamba, wakili Eric Kidiala amesema ameamua kuchukua fomu kwenye jimbo hilo kwani miaka 5 iliyopita ilikuwa ikiongozwa na upinzani, na kuwataka vijana kujitokeza kugombea bila kujali kama wana cheo au la.
Ridhaa kwa chama changu kugombea ubunge jimbo la Kibamba. Naona huu ni msimu ambao tunahitaji kuingia vijana wenye uweledi, vijana tuliosoma na tunajua jamii yetu tunatakiwa kuelekea wapi. Yaliyopita yamepita, sasa tunatakiwa kwanza na kwenda kwa kasi ambayo ameanzisha mwenyekiti wetu.
Aha. Kwa jina naitwa Isa Masudi Idi. Nimekuja hapa leo kuchukua fomu rasmi kwa ajili ya kugombea ubunge na kupewa ridhaa kwenye chama kwa jimbo la Ubungo. Hiyo ndo rasmi. Sasa kutokana na utaratibu wetu wa kichama bado hatujaruhusiwa rasmi kuanza makampeni na nini. Hivyo basi tunasema mambo mengine tunaacha kwanza yakiwa ndani ya utaratibu wa kichama. Mpaka chama atakapotoa utaratibu mwingine tofauti, basi ndipo hapo tunaweza kuzungumza zaidi.
Mkoani Mwanza mambo ni mengi, muda ni mchache, ambapo Tumaini Limbe aliyetinga na usafiri wa baiskeli wakati anakuja kuchukua fomu kuwania kiti cha ubunge jimbo la Sengerema kupitia CCM hii leo ametinga tena ofisi ya CCM wilaya Sengerema kurejesha fomu akiwa na usafiri wake wa baiskeli. Hadi sasa waliokwisha jitokeza kuchukua fomu ya kuwania ubunge kupitia CCM kwenye majimbo ya Sengerema na Buchosa wamefika 71, huku jimbo la Sengerema wakiwa 46 na jimbo la Buchosa wakiwa 25. Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amechukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Simanjiro mkoani Manyara, hivyo kufikisha idadi ya wana CCM Tosa kuchukua fomu kwenye jimbo hilo.
Kuomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea ubunge wa jimbo la Simanjiro kwa tiketi ya CCM. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba naendelea kukiamini chama changu na kuamini wajumbe kwamba watanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili. Nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa heshima kubwa aliyokuwa amenipa ya kuniamini, kuniteua kuwa msemaji mkuu wa Mapinduzi, lakini hatimaye kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Hii ni heshima kubwa kwangu, heshima kwa jamii yangu, lakini zaidi ya yote jambo ambalo kamwe sitaweza kulisahau. Nitalithamini sana, kuienzi, na kwa kweli siku zote itakuwa itanipa chachu ya kuendelea kulitumikia taifa langu. Kupata heshima ya kufanya kazi chini mchapakazi mwadilifu, na kwa sasa nimeomba tu kuja kugombea kuungana na sisi mwenzangu wa Simanjiro kwamba ridhaa ya kuwakilisha jimbo hili katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, kazi ambayo ninaijua vizuri, sije kujifunza. Na nitakachoomba tu ni kuomba chama changu kiweze kunipa baraka kama wenzangu pia ambavyo wanakuja kuomba.
Idadi ya waliochukua fomu kugombea ubunge katika mkoa wa Mwanza katika nafasi ya ubunge kupitia CCM wamefika 431 hadi jana mchana. Kati ya hao jumuiya ya wanawake UWT 93, UVCCM 31 na jumuiya ya wazazi wapo 6. Katibu wa CCM mkoa wa Mwanza Julius Peter amesema hayo Julai 16 na kwamba mwitikio ni mkubwa na bado wanaendelea kujitokeza, hivyo huenda ikawa kubwa zaidi.
Nadhani zoezi la Mwendelezo la uchukuaji wa fomu kwa wanachama linaendelea tangu tarehe 14 na jana tarehe 15 wanachama waliendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchukua fomu hizo. Kwa jana waliojitokeza jimbo la Buchosa walikuwa ni 11, jimbo la Ilemela ni 17, jimbo la Kwimba 15, na jimbo la Magu 14, jimbo la Misungwi 11, jimbo la Nyamagana 37, Sengerema 15, Sumve 16, Ukerewe 21. Kwa Chama cha Mapinduzi pekee waliojitokeza mpaka jana, juzi na jana, walikuwa wamefikia wanachama 431.
Flora Magahabe ambaye ni mwandishi wa habari msaidizi katika ofisi ya mbunge Nyamagana na Sabina na Migambo ni miongoni mwa wanawake waliochukua fomu CWT nafasi ya wafanyakazi, ambapo wamesema kinachosukuma kuwania nafasi hiyo, ambapo pia wamesema kinachosukuma kuwania nafasi hiyo.
Kuwiwa na kusukumwa kuja kuwania nafasi ya wafanyakazi kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba, ikiwa ya kwanza maslahi yao, lakini pili, ukiangalia hii ni nafasi mbili kwa taifa letu la Mwanza kupitia umoja wa UWT. Na ukiangalia ukanda wote huu wa kanda ya Ziwa, wafanyakazi wengi wamekuwa wakitaabika sana, na ukikuta wana mashauri yao ambayo yamekuwa yamepata rufani katika kanda ya Ziwa, umekuta hawana mtu wa kuwasemea. Bahati nzuri mimi nimekuwa katibu wa mbunge jimbo la Nyamagana, kwa hiyo nimekuwa nikiona namna gani mbunge wa jimbo la Nyamagana akielemewa na wafanyakazi wengi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu hapa nimekuwa kama ni center, wamekuta wakija kuhitaji kusemewa shida zao.
Kwa fomu ya kuwania ubunge viti maalum mkoa wa Mwanza. Mimi ni Sabina Namigambo, ni mzaliwa wa wilaya ya Ukerewe na nimefika hapa hii leo, lengo ni kuchukua fomu hii kama ambavyo mnaona tayari nimeichukua, na nimesukumwa kufanya hivi kutokana na kwamba wanawake tumekuwa na changamoto mbalimbali na tunafahamu kwamba taifa letu limeingia katika uchumi wa kati. Hivyo basi kama wanawake hatutakiwi kubaki nyuma. Kwa hiyo nimeona nichukue fomu hii na niwaombe ridhaa wanawake wa mkoa wa Mwanza wanipe ridhaa yao nikawakilishe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kushirikiana nao tutahakikisha kwamba ninasimamia sera, bajeti na mipango mingine ya serikali kuhakikisha kwamba inaleta matokeo chanya kwa wanawake wa Mwanza.
Tunatarajia kufanya mkutano mkuu wa UWT mkoa kwa ajili ya kupiga kura za maoni kuwachagua wabunge wa viti maalum tarehe 23 mwezi wa 7 2020. Mkutano huu tunatarajia kufanyia uwanja wa CCM Kirumba, unatarajia kuanza saa 2 kamili.
Subscribe Mwananchi Digital.